Nilijua tu ndio kenye next ungeniuliza. Hizi ni vitu za kuact, so ni script, so usiamini.
Bana, vipi inakuwaje? Na story kubwa sasa hivi ni kuhusiana na Thee Pluto. Anafanya show yake pale YouTube inaitwa Thee Pluto Show, na basically ni kuhusiana na loyalty test. I'm sure you guys mumeona zile videos, na issue kubwa ambayo ipo sasa hivi inasemekana Thee Pluto ana script zile show ama analipa watu waweze kuact, okay? Kwa hiyo hapa niko na audio kutoka kwa binti moja ambaye alihusika akieleza vile ambavyo Thee Pluto alimlipa.
Nilijua tu venye umenisalimia hivyo na ukacheka hivyo. Nilijua tu ndio kenye next ungeniuliza. Hizi ni vitu za kuact, so ni script, so usiamini. Unidanganya hadi uniambie, nikakwambia hadi nitasoma ndo nikuje JKUAT tukue pamoja.
Ngoja, ulikuja JKUAT juu yake?
Juu yake. In the first place hata sijui hiyo boy ni nani, so hata simjui, so kuna zenye ni real, alafu kuna plus hizo scripted. So pali atakosa couples wenye ni obvious, sasa itabidi achukue watu. Sasa mi aje naanza aje kujoin JKUAT juu ya boy? Mimi nakuja kufanya hai, hata simjui in the first place. Ndo nilimwona jana. Jana was the first day nilimuona.
Kwa hiyo umemsikiliza hapo akisema she was paid to act, ajifanya wako pamoja. Na pia jana inasemekana alikuwa Nyeri Dedan Kimathi University, and the issue is alikuwa na pair up watu alafu wanawalipa 500 wagawanye each 250 ili wa act, na kazi yake ni kujifanya amewashika. Niseme asante kwa kusikiliza. Maoni yako ni gani kuhusiana na hili?